This afternoon, I want us to continue what we started this morning. What is it that we started this morning? Maombi ya asubuhi ambao ni ya kujikinga, ya kujipigania kutoka maadui ambao wanaachilia maovu usiku wakati tunalala. Na tulisoma katika Job 38 mstari wa 12. This is our reference scripture. And we read with the BBE. Have you from your earliest days given orders to the morning, or made the dawn conscious of its praise? Hapo ndipo tulisoma asubuhi. Na tukasema hivi, maombi yako ya asubuhi sana ndio inapanga program mchana wako. Ikiwa mchana wako utakuwa na kisirani, ni kwa sababu hukuamka kuupanga. Lakini ikiwa uliamka kupanga mchana wako, basi naye Mungu atayatekeleza mipango yako iende sababa na matarajio yako. Tukaona mfano mtu akienda katika supermarket, anaenda anachukua lile trolley, analisukuma, anapitia katika kile ambacho anahitaji katika nyumba yake. Iwe ni sabuni anachukua anaweka kwa trolley, iwe ni kichungi anachukua anaweka kwa trolley, iwe unga anachukua anaweka kwa trolley. Anazunguka anajitafutia kile anataka. Baadaye anaenda kwa yule counter analipa na mzigo wake, anaondoka na kile ambacho anahitaji. Wakati unaamka asubuhi na mapema kuomba, unapanga kile ambacho utapokea katika mchana wako. Na tumeambia kwamba the day can be conscious of what you have spoken to it. Kumaanisha ya kwamba mchana uko na masikio, hata usiku una masikio. Sahari iwe ni saa 3 asubuhi, iwe ni saa 10, iwe ni saa 9 asubuhi, iwe ni usiku wa manane, uko na masikio ya kusikia neno la Bwana na linategea usiku, unategea wewe ambao ni muaminio uongee kuhusu kile unahitaji kikajengeke katika nchi ya kiroho. Wale ambao ni wa upande ule mwingine wa giza wanaamka na wanaachilia mabaya, wanaachilia uovu, wanaachilia magonjwa, wanaachilia maaccident, wanaachilia kisirani. Lakini sisi ambao tumeokoka na tumekombolewa, kuna shida ambao tumeigundua na ni lazima tuondoke katika hiyo shida. Liwe liwalo, lazima sasa tujiokoe, kwa sababu Mungu amepanga na amenena, ni sisi tu. Matekelezo yao yapo, lakini mwenye kuyatekeleza hayo maazimio ambao Mungu ameachilia katika Biblia hamna. Lazima tusimame tena. Maazimio yamo katika Biblia. Mungu anatutakia mazuri kwetu. Kwa hivyo ni lazima tukainuke haya maazimio tukayatende. Nasema hivi wapendwa, dunia ni nzito na ni mbaya sana. Mtoto anazaliwa akiwa mzuri sana, hata tunamuita malaika. Lakini wale ambao wanakuja kumuona, kumlaki, wale wanakuja iwe ni kwa hosi au kwa nyumbani, mama akirudi nyumbani, wao ndio wana program mtoto vile ataenda. Na wamama muwe gangari sana. Sio mtu wote wa kupatiwa mtoto. Haleluya. Iwe ni kwa hosi, iwe ni nyumbani. Wewe una kuhani wako, una madhabahu yako.
Ana alijua madhabahu yake iko katika Shilo, na kulikuwa madhabahu nyingi sana, kwa sababu mtoto kupata ni muujiza. Akajua mimi siwezi nikapeleka mtoto wangu ovyo ovyo kwa madhabahu ya wai yote, akatambiliwe na mtu ambaye madhabahu yake siyajui. Akarudi kwa madhabahu yake katika Shilo, na alipanga. Na wewe mama, ukipata mtoto wako, haijalishi uchungu uliye naye, achilia na yule daktari ambaye amekusaidia kuleta mtoto. Kuwa wa kwanza kama Mhibrania, tabiria mtoto wako. Yawezekana amemchukua, lakini nena, zingira mtoto wako na baraka, zingira mtoto wako na damu ya Yesu, ondoa kisirani. Ni kweli kuna uchungu uko pale, unaitwa utungu kuzaa mtoto, lakini yasahau na ukave, uprotect mtoto wako. Naongea kwa sababu ni mambo ya kwanza, mambo ya kwanza. Baraka zako mwaka huu zinenee. Tumesikia maushuhuda hapa. Kuna watu wamepatiwa chamba, kuna watu ni waajiri saa hii. Vile kile Mungu amekupatia kitambilie, kina masikio kinasikia. Kwa sababu nao wale wengine wa ufalme wa giza wanaanza kutambilia kinyume. Kwa hivyo ni wakati wako sasa, simama na utambilie mazuri isimame. Nimeona watu wamepewa kama ploti, wengine wamepewa kama ngari, hawakuwa wa haraka kunena na kuclaim ile ngari hiyo yao. Na yule mwenye kuwapatia akakaa, hakuwapatia ile hati logbook, na gari inakuja inatwaliwa, au chamba inakuja inatwaliwa, haina title deed. Kuwa wa haraka kunena na kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Job 38:12. Have you from your earliest days given orders to the morning, or made dawn conscious of its praise? Hey. Lazima tukaelewe. Lazima tukaelewe. Mstari wa 13 tulisoma tukaona nini? Lazima tukaelewe uzito ulio ndani ya maneno ambao tunafundishana. Tuko katika Job 38, Job 38. Nataka tusome hiyo mistari miwili ikifuatana kwa sababu iko na maelezo ambayo ni mazito sana. King James yasema hivi: Have you commanded the morning since your days, and caused the day spring to know it his place? You see? Mungu ananena siku mchana kama ni mtu, his day, his place. Umeamrisha mchana ujue mahali pake. Kwa hivyo wewe binafsi uko na mchana wako, mimi niko na mchana wangu, na vile ninauhitaji mchana huo uwe, ndivyo nitaamka mapema kuutambilia, kuunenea, ili mchana wangu uwe sawa, usije ukawa wa kisirani. Lakini nikikosa kuamka na mapema, basi wale ambao ni wa ufalme wa giza wanaamka, wanaunenea mambaya, laana kinyume ya matarajio yangu. Na hapo ndipo unaona watu wanapata mikosi, wanapata kisirani, wanapata hasara, kwa sababu kuna yule aliyeamuka na giza yake akaachilia giza, na ndiposa ni mchana kabisa kabisa na nuru ya Mungu, na watu wanaendelea kupata kukaa katika giza. Na Mungu wetu atusaidie. Lazima tukaondoke kukaa katika giza, na ni mchana kumekusha. Haleluya. Injili ya Yohana 1 mstari wa 5. Biblia yatuambia kwamba naye nuru akaja katika dunia hii, na giza ya dunia hii haikuweza kumkamata au kumweka mateka. Giza hiyo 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 ambayo Yesu aliipita, akaikataa, akaishinda, ametupatia mamlaka kuishinda sisi. Na jinsi ya kuishinda ni kuamka usiku na kuomba na kutabilia na kuprogram kile tunahitaji mchana wetu. Haleluya. Hakuna kitu mpendwa kitatokea kwako usiponena. Nothing will manifest. Hakuna kitu kitadhihirika katika maisha yako kizuri. Ni kile tu kibaya ambayo shetani na watu wake watanena, laana, magonjwa, kisirani. Usikaone tu ukitembea vizuri na mume wako ufikiri mashetani na watu wanafanyia shetani kazi wako na raha. Sema na hiyo ndoa na iboromoke. Na hiyo ndoa iwe na kisirani. Na wakosane na mume wake na waachane. Hivyo ndio giza inasemanga. Amka usiku useme, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninakushukuru umenipa mume na mzingira na damu ya Yesu Kristo na mficha kabisa, na ninakushukuru kwa sababu ni mapenzi yangu kunipa mume kama huyu, mume ambaye anakuja jioni, mume ambaye anashughulikia watoto wake na mke wake. Disemba hii nimeona makuu ukinitendea kupitia mume wangu, ninampenda, nitaendelea kumheshimu na kumtii. Unafunika yeye na unamtabiria mazuri. Aendapo kazini unasema, Mungu, naombea mume wangu atanguliwe na mema, muondolee mabaya, akapendeke, akapata kibali. Na hivyo ndivyo itakuwa hiyo siku yake. Naye pia mume atabirie mke wake vile vile. Ninajua Mungu umenipa mke mzuri, mke ambaye ni mrembo. Najua macho ya wanaume wanamwangalia. Najua anarushiwa maneno. Wengine wanamuongelesha one on one, wengine ni kuachilia uchawi. Na mfunika na damu ya Yesu. Usiku wa leo ataamka kesho yake akiwa amefichwa katika utukufu wako Mungu wangu. Unaomba, unaomba, unaomba. Akiamka asubuhi yake, ijapokuwa watarusha, hawatapata yeye kwa sababu amefichwa ndani ya utukufu wa Mungu. Kwa sababu uliamka usiku kunenea mchana wake. Sijui kama umeamka kunenea mchana wa watoto wako. Sijui kama umeamka kunenea mchana wa business yako. Sijui kama umeamka kunenea mchana ambao ni mahali umeajiriwa. Ndiposa unaamka unaenda unakuta usiku wakati ulikuwa umelala kumefanyika evil exchange. Umefutwa kazi, mwingine ameletwa katika nafasi yako. Kama ungeamuka, ungedhibiti, ungesimama na hiyo nafasi yako, aliyetaka kuletwa hataingia katika hiyo nafasi yako. Badala ya wakufute, watakuongeza nafasi, promotion, sababu uliamka usiku. Na hii ndio siri. Ambia jirani yako, hiyo ndio siri. This is the mystery. Na shetani ndiposa ameachilia usingizi wake, unaitwa usingizi mzito wa kishetani. Usingizi wa kishetani. Kuna watu ikifika saa 3 ikiwa hawajakula, hawezi kula, naweka kijiko tu chakula inaanguka. Yeye anaweza tafuna ulimi wake, ni usingizi. Wengine akifunga macho hivi, kufungua inakuwa ni kama itumiwe nyundo au pliers kuondoa ile nini ili aone. Anafunga macho. Wengine wanataka kufungua ati usingizi usipotee. Hii ni usingizi wa kishetani. Lazima tukatae. Mnanichekelea lakini ninajua. Najua. It is true. Kuna watu wanaanza kuomba tu, anaanza kuomba, anaanza kuomba, anaanza kuomba. Anaingia katika mambo mengine katika maombi. Na alikuwa anaomba Mungu. Anaanza kusema na hiyo maembe ni shilingi 5. Yaani uko katika maombi na unauza maembe. Yaani shetani ni mbaya. Shetani ni mbaya. Mungu atusaidie. Can we order our day? Lazima itutii. To be conscious ni iwe awake. Mchana wangu uwe awake. Unisikize. Uelewe ninataka kukaa vizuri. Hallelujah. What does it mean to have early morning prayer? Inamaanisha nini kuamka mapema kuomba? Jambo la kwanza, ukiamka mapema asubuhi kuomba ni kujipata wewe umepiga magoti katika mahali pako pa maombi ukiomba kabla jua imeanza imechomoka. Finding yourself on your knees in the place of your prayer before the sun rises. Hallelujah. Hii ndio maombi ya asubuhi inamaanisha. Hebu tuulizane, how can the sun rise in the morning? Na kiumbe mwanadamu analala 444. Kiumbe mwanadamu analala 444. Na ameumbwa na Mungu ili aamuke, apange mchana wake, na umeachilia jua ikaweze kuchomoka na kuingia, na ungali unalala. This is not what God wants. Na kuambia ukweli, sio vizuri kiumbe mwanadamu awe amelala wakati asubuhi imeingia na jua imekuja. Amka, uprogram siku yako. Mungu wetu ni Mungu wa majira. Our God is a God of season. Let me tell somebody. Na yeye hutabiria majira hayo. Usipotabiria majira yako ambao unaingia, na majira huja kwa saa, kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa miaka. Usipotabiria hizo masaa na siku na wiki na mwezi na miaka, itakuwa kisirani. Let somebody be serious. Hallelujah. Na unapanga siku yako. Ukipanga siku yako leo, kesho, kesho kutwa, umepanga wiki nzima, umepanga mwezi mzima. Ukiendelea kuomba asubuhi, umepanga mwaka mzima. Na mtu ambaye hana mipango ni kisirani. If you don't have a program, ndipo hata nyumba zingine ni aibu kutaja hii, lakini ni aibu tu. Hebu nitaje kwa sababu ni aibu kutaja na ni aibu kunena. Nyumba zingine ukiingia ni aibu. Kuna mipango. Socks za watoto ziko pale, mapampas ya juu ziko pale, kikombe ambacho mtoto alikanyangia uji iko pale. Ukiingia huku kuna mainzi na nyumba mume ameleta carpet nzuri, kiti nzuri, zile system nzuri zimegongagongwa. Inaonyeshana nini? Manager aliyo katika hiyo nyumba ni mipango less. Hana mipango. Nguo nzuri amenunua nzuri, mama mzuri amenunua nguo nzuri, amelishwa, lakini akivaa nguo, akitembea hivi ni kama nyuma inatembea, kwa sababu hakuna mipango. Hata mume wake hakuna mipango, kwa sababu nguo havuliwi. Mama akikosa mipango ndani ya nyumba, kila mtu inakuwa hana mipango. Hata vikombe, hata shati ya mwanaume, nguo za watoto zinakuwa hazina mipango. Mungu atusaidie. Mwaka huu ni wa practicability. Ambia jirani yako, mwaka huu ni wa mipango. Huwezi pata abundance ikiwa hakuna mipango. Andika hiyo kitu. Lazima uwe mtu mwenye mipango. Na mipango inaanza kwa sababu uliamka asubuhi na ukaomba. Sio hivi hivi tu. Sio kuamka tu unarusha blanketi. Baba anajifunika na nini na damu hii mchana, ninaombea chai, naombea. Amka, tulia, piga magoti, omba, ambia Mungu shukurani, endelea vizuri. This is how to honor the day. Hallelujah. Wakati huo huo asubuhi, tuko katika point number 1. Katika hiyo asubuhi hiyo, this is the time you deliberate on a specific object, item. Maombi yako unaendesha, unayanyosha, unaelekeza katika specific object or thing. Pengine unaweza ombea tu business yako. Unaweza ombea tu watoto wako. Unaweza ombea tu asubuhi hiyo vile hela zako zitakuwa. Na hii Mungu ataiheshimu. Asubuhi hiyo hiyo na mapema katika maombi yako ndio unaomba kuwe na mipangilio na upate breakthrough katika hiyo mchana, upate upenyo.
Na Mungu ni mwaminifu, atakupatia breakthrough katika hiyo siku. Hallelujah. Ya pili is finding yourself on your knees in prayers before the day breaks. Hapa ndipo unapata, hiyo point ni hii, hapa ndio unapata siri zote za Mungu zinafunguliwa peupe katika mlango wako, unaziona. Nchi ya kiroho inafunguka, unapata kibali na utapata utukufu katika maisha yako. Haleluya. Nasema hivi. Unajua kuna matamshi mengine tunaita statements za kimabavu, radical statement. Wakati unaamka asubuhi, ule mlango ambao umefungwa na siri za nchi ya kiroho zimefungiwa ndani, milango hiyo inafunguka yenyewe na unaingia, unaona kile unataka, unachukua na unaondoka nacho wakati ule. Unauliza, ninaondoka na inaingia na ninapiga magoti. Ndio, hii ni mambo ya kiroho mpendwa. Mambo yale ambayo ulikuwa umepangiwa na wale wa ufalme wa giza, wewe utawatangulia kabla waamuke. Wakiamka watakuwa confused. Walikuwa wanataka kukutafuta kwa jina, kwa sura, hawataipata. Kwa hivyo kile ambacho wataachilia kitakuwa hakina target, kitaenda kugogagoga mahali ingine, hakitakuja kwako. Sababu ni nini? Uliamka na ukaomba, wakawa wamechanganyikiwa. Na wewe utapata kile ambacho unahitaji. Haleluya. Bwana Mungu atusaidie. Atusaidie wapendwa. Pointi ya tatu ni hii. You invest. Invest ni kuweka rasilimali katika maombi ya asubuhi. Na ukifanya hivyo unapanga siku zako kwa mazuri. You program your days so that you receive good things. Hallelujah. Watu wanasema siku yangu haikuanzisha leo. Wengine wanaambia pengine umerukwa na panya. Ni wangapi wamewahi hiyo msemo? Ati mtu amerukwa na panya? Kwani hii panya iko na miguu aina gani? Hawakusema ng'ombe imekuruka, panya. Imagine panya. But it is true, kwa sababu msemo ule ni wa kiroho. Ni panya ya kiroho ikaruka mtu ili mchana wake ukaanza na kisirani, kwa sababu alikuwa amelala. Wale ambao hutumia mazingaumbwe kwa mfano ya panya wakaziashiria panya hizo za kiroho, zikakuja zikaruka mtu, na yule mtu anakuwa na kisirani yule mchana. Hallelujah. May the Lord help us. Wakati unaamka asubuhi, siri za kifalme unazipata. Na wale wako katika wamebatizwa na Roho, wanajua wanaingia katika lugha za dini. Ingia sana wakati ule wa usiku. Usiseme tu consciously, usiombe tu consciously. Ingia katika lugha ambayo ni kunena na ndimi. Unajua shetani hataelewa, nena, na hata saa nyingine wewe hutaelewa, nena na ndimi, na speak in tongues 1 hour, 2 hours. Mchana wako kile utapata is full of revelation. Mchana wako utakuwa umejaa revelation na utakuwa umejaa ushindi. Jambo lolote litakuja, ijapokuwa hukulitaja, lakini katika usemi wa nini, katika kiroho ulisema in your tongues, na jambo lolote itakuwa imekuwa pacified, imekuwa imesuluhishwa, na utapata ushindi. Hallelujah. Lazima tukaelewe jambo moja katika hiyo mstari ya kuinvest prayers in the morning. Kila kitu ambacho kiliumbwa na Mungu, kiwe kiumbe, kiwe ni mawe ambao haina masikio tukifikiria sisi, iwe ni mti, kila kitu kiko na masikio ya kusikia. Hallelujah.
Kila kitu. Unaona hata mama akiwa mjamzito, kamata tumbo yako, ongea na mtoto, mtambilie mambo mazuri kabisa kabisa kabisa. Na ukipiga hata magoti, mtoto hata naye atakuwa akipiga magoti. Ikiwa ni mwimbaji na una huduma, na hata yule mtoto atakuwa na huduma. Ikiwa wewe ni mzembe, kila wakati ni kulaani, ni kila wakati ni seo upite, mtoto akiwa ndani ya utumbo wako ataingia katika hiyo hali, na akitoka atakuwa kisirani tu, kila wakati ni uzembe. Mungu atusaidie wa mama. Hata wewe baba, kamata hiyo utumbo kwa sababu ni mke wako, ombea, atamilia huyo mtoto. Na siku hizi watu wameendelea, unaweza jua kama ni mwanaume au ni msichana, mtambilie. Ikiwa ni mwanaume, mwambie wewe utakuwa mfalme, utakuwa mtu wa maana, na utakuwa na jamii yako, na you will be responsible father. Mtambilie mambo. Wewe utakuwa mvutaji bangi, mihadarati, utakuwa mtu mzuri. Mtambilie. Ikiwa ni msichana, mtambilie mambo mazuri. Na hii inafanyika asubuhi, sio wakati mama anapika chakula na anapika pika na watoto wengine waliamka, unaenda kumkamata tumbo uombe. Hapana, wakati amelala ombea yeye, na hiyo ni asubuhi. We ni kuhani wa nyumba yako. Haleluya. Na hii ikiwa umelala hutaamuka, lazima tuamke. Hii ndio kitu ile nataka kusisitiza sana. Lazima tuamke wapendwa, ili tuombe. Proverbs 8 verse number 17. I love them that love me, and those that seek me early shall find me. Haya, nawapenda wale ambao wananipenda, na wale wanitafutao asubuhi sana watanipata. Haya, Mungu wetu ni Mungu wa mapema, sio Mungu wakati kumekusha. Amka usiku mtafute na utampata. Na amesema yeye anawapenda wale ambao waamkao asubuhi. Glory be to God. Sasa ukiamka asubuhi unaanza kuitana kuitana, wachawi waliamka usiku wakaachilia mabaya. Sasa umefunikwa. Tuamke asubuhi. Oh, shala bada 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 bada. Oh, raba baba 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 baba. Watu waliofaulu katika Biblia wakati wa kale ni wale ambao waliamka asubuhi. Ni wale watu ambao waliamka na order their day to be conscious of what they want. Wao wakaamka mapema. Hebu sikia. Mipango ya Mungu ni kuamrisha, kumsomesha, kumuinua mwanadamu akajue kuamka mapema ili akapange mchana wake, ili akipanga mchana wake amepanga majira na amechukua mamlaka ya nyakati ambazo zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amepanga kufundisha watu wake. Na sio hivyo tunafundishwa leo, ili wajue jinsi ya kuamka mapema, wapange mchana wao, wapange majira yale ambayo yako mbele zao, nyakati ziko mbele zao, kusudi wakapate kupata ushindi katika maisha yao. So this is a divine supernatural mystery. Hii ni kitu ambacho kiko sirini na lazima tukakielewe, ya kwamba usipoamuka asubuhi, hello, na upange mchana wako, basi umekosa kupanga kile unahitaji kupokea katika hiyo siku. Na Mungu wetu atusaidie. Nikasema hivi, kuna watu katika Biblia walipata ushindi na wakafaulu. Mmoja ni Ibrahimu. Katika kitabu cha Genesis Mwanzo 22 mstari wa 2 na wa 3, tunaona Ibrahimu akaamka na asubuhi na mapema na akafunganisha punda wake, akaambia wale wafanyikazi wake, akaambia kijana yake Isaka, na tuende tukapande milima, kuna mahali tunaenda katika mlima wa Moriah, mahali tunaenda kukutana na Mungu wetu. Na wakaenda. Alipata zile ma instruction wakati wa asubuhi sana, akiamka kuomba. Tumesikia kwamba wale wampendao Mungu Wanaamkanga mapema na wanampata. Ibrahimu akaamka na mapema asubuhi kutafuta Mungu, akapatiwa maagizo jinsi ya kuvunja utasa. Mungu akamwambia, kwa siku nyingi nimekuambia, nimekubariki, wewe ni baba ambaye ni wa mataifa. Lakini kuanzia leo asubuhi hii, kesho rauka na mapema, chukua punda, chukua kuni, chukua wafanyakazi na huyu mtoto wako kijana huyu barobaro Isaka, mkapande milima ya Moria. Hapo ndipo nitavunja utasa wako, ni hapo ndipo nitakubariki. Mtoto amepatiwa tayari na Mungu, Isaka yako, lakini Mungu anataka kumpanua. Kile ambacho Mungu amekupatia leo sio mwisho. Mungu anataka kukubariki, akuzidishie, akuinue zaidi na zaidi. Wewe ni mtu wa kimataifa, sio mtu wa mtoto mmoja, ni mtu wa kimataifa. Amekupatia baraka moja, anataka kuzidishia baraka. Panda mlima wa Moria. Huwezi ukapanda mlima pasipo instruction zile umepanda asubuhi na mapema. Ibrahimu akajua na akapanda mlima. Na kuingia katika mlima walibarikiwa. Amafunga mtoto wake amchinje, lakini Mungu anamwambia na ile mwana-kondoo chukua pale. Kile ambacho kilikuwa usacrifice mwaka huu, huta sacrifice kwa sababu Mungu amepanga kingine kiwe sacrifice on behalf of that. Na Mungu anaendelea kukubariki. These are the dealings of God. These are the mysteries in the supernatural. Hallelujah. Mwingine ni Samueli. Samueli amelewa na mama yake, akanyonyeshwa. Kuna nadhiri Hana ameweka na Mungu, na akapeleka mtoto katika madhabahu ya Shilo, akampatia Eli mtumishi wa Mungu, nabii. Kijana amekaa huku, hajui sauti ya Mungu, lakini alikuwa ameamka mapema kwa sababu amefundishwa. Ukiamka na mapema, na hebu watoto wajue hata wewe unaamkanga mapema na kuomba, na wao watajua jinsi ya kuomba. Samueli anaamka mapema. Mungu akamuita Samueli, Samueli, akapata maagizo, na Samueli akabarikiwa na akawa shujaa. Tumeona akiitwa Nabii Samueli. Na wewe pia tamani kuitwa Nabii Samueli katika mahali pako. Haleluya. Jambo la tatu, tunaona Joshua. Joshua 6 verse number 12. Joshua rose early in the morning, and the priest took up the ark of the Lord. Verse number 7, verse number 13. And seven priests bearing seven trumpets of rams, horns before the ark of the Lord went on continually and blew. They did this early in the morning. Haya. Huwezi ukaingia katika mji wa adui yako Yeriko, na imezingirwa na ukuta. Farasi nne nne zimefungwa, farasi 8 zimeenda katika laini moja, zimekimbia katika ukuta juu ya ukuta. Huwezi ukavunja. Lakini Yoshua alijua ataamka mapema, akaamka mapema. Na wakati walichukua zile barangumu wakazipuliza, ukuta ukaenda chini kwa sauti ya watu wakishout, hey! Ikaenda chini, ikazama, wakapata kuingia, wakapambana na waadui wakawashinda. Maadui wako utawashinda asubuhi na mapema, sio mchana wakati wameamka na jua imekuja. Hapana, lazima ulauke mapema. Joshua akapata ushindi. Verse number 15, that is Joshua 6:15. Early in the morning, about the dawning. Hapo ndipo alipata kuinuka. Akapata, for the Lord will help me, I shall be confounded. I shall be confounded. I know I shall not be confounded. I know I shall not be ashamed. That is in the book of Isaiah. Sorry. We are reading in the Isaiah 50 verse number 4. The Lord has given me the tongue of the learned. Ati Mungu amenipatia ulimi wa nani? Wa mtu ambaye ni msomi. Sio mpumbavu, mtu ambaye msomi. Ulimi wako ni wa kuandika mambo mazuri.
Ulimi wako ni wa kufuta mambo mabaya. Haleluya. Futa mambo mabaya ambayo shetani amerusha usiku. Andika mambo mazuri na ulimi wako, mambo ambayo unataka. Hiyo asubuhi na mapema. Nataka tuinue mkono wa kulia juu. Hebu tusimame tufanye hii declaration. Ni vizuri tufanye hii declaration. Oh shala bara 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 bara. Ni kara bara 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 bara. Inua mkono wa kuume, sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo tarehe 3 Januari 2021, nachukua mamlaka katika jina la Yesu Kristo kuvuja roho ya usingizi wa kishetani. Navuja leo katika jina la Yesu, na ivujike, na ivujike. Kuanzia leo nitaamka na mapema ili nikaombe, nikapeleke watu wangu mbele za Bwana, business zangu, afya yangu, afya ya watoto wangu, nikaweze kuomba, nikaweze kupanga mchana wangu katika jina la Yesu. Hebu pigia Yesu makofi. Haya. Sitaki ukae chini tena. Nikumaliza, nimemaliza sasa. Mwanzo 19:27. And Abraham got up early in the morning to the place where he stood before the Lord. Do you have a specific place where you stand so that the Lord can hear you? Makukashakayataka mariandorobosha. Lazima tutafute mahali ya kusimama kama Ibrahimu, mahali Mungu wetu ambaye ni Elohim atakutana nasi. Na tukiamuka at the specific place, Mungu aenda kutubariki. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu umeondoa usingizi wa kishetani, usingizi mzito ambao umelemea watu wasiamke na mapema. Ninakushukuru kwa sababu katika kanisa hili kuna morning glory. Watu waamuke waingie katika maombi. Makushika daraba. Mwezi huu ni mwezi wa Januari, ni mwezi wa kupanga mwaka huu wa 2021. Kuanzia kesho hii jioni ya saa 12 jioni tunaanza maombi ya kufunga, tunaenda siku 21. Ewe Bwana, akatukuachilie neema. Mimi na neema juu ya wapendwa katika kanisa hili na wote ambao wanahitaji maombi katika msimu hii. Bwana wa majeshi, achilia desire, achilia passion ili watu waombe, waombe makushikatarabayantoroboyara ye yerereberebekesete kenemesete ora baramashita kanamayanta ria pasata kanamasai. Katupatie hiyo mahali ambayo ulipatia Ibrahim, that praise of the prayer, the altar prayer in our hearts. Ripusharibanta rababu. Tukushukuru Bwana, nasema asante sababu tuomba katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu wa Bwana atakuamini. Huri aboshala barabara barabara nikereke sete kerede keri arabashi karamazai nibakayantorobo shaliba ramasara bayantam. Oh rabababababa. In the book of Psalms 88 verse number 13. But unto you have I cried, O Lord, and in the morning shall my prayer be prevail. Shall my prayer prevail. Methali 24 mstari wa 23. Yet a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to sleep. By the time you are 10 years, 15 years, 30, 20, 40 years. For example, if you are 60 years, ukiendelea kulala lala hiyo masaa mingi, utakuwa umelala masaa kama 20, miaka kama 20. Oh, Mungu wetu tusaidie. Oh, rababushala baba. Nataka tujiachilie mbele za Bwana, tumwambie na tuondolee usingizi uwe wa kishetani. Hiyo ni medicine katika season hii ili tukaweza kuomba. Pigana na huo usingizi katika jina la Yesu. Pigana na usingizi wa kishetani.
Mari pari bari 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 shandarababa. Makwa kwa kwa sata katarabari